Na wasalimu in Jesus name. Na mimi ndio Mama Gerald. Na ile nimeona sijawahi iona. Leo mimi sijalala kutoka jana. Tangu jana venye nililala kwa ofisi nikapata mambo venye iko, sikulala. Lakini nasema ni asanti. Ile pesa yote imekusanywa kwa Super Metro, nilipewa 63,000. Na 63,000 nilikimbazana naye jana. Kufanya nini? Kununua nguo, kufanya nini? Muturi alikuwa amesema sanduku amenunua 50,000. Chakula amelipa ya 85,000. Siku ya leo hapa hakuna maji, hakuna hata nini chakula.
Hello guys, hello guys. My name is Dmk Favoured. Leo nimewakaribisha tena kwa this YouTube channel. Make sure before we continue you subscribe to that YouTube channel. Leo niko na another story ambayo nimeweza kuwaletea about this Makanga Gerald, Gerald Makanga ambaye alikuwa ni wa Super Metro, the guy that died akiwa kwa line of duty. Najua wengi tumejua hii story vile imeenda, vile Gerald alikufa na jana ndio ilikuwa burial ya Gerald, na kumekuwa na vituko? Kumekuwa na vituko vituko pale hivyo kwenye mazishi ya Gerald, na watu wameweza kurushiana cheche za maneno huku na huku, familia imeweza kuleta maneno na pia wale ambao walikuwa wanafanya kazi pia na Gerald pale wamekuwa na maneno pia. So na pia watu wengi pia wamekuwa na maneno pale, hakuja kuwa na kuelewana kwa hii maneno ya mazishi pale jana. Na nimekuja hapa ili tuweze kuzungumzia hii mambo kwa sababu si vizuri mambo kama hii inapotokea inanyamaziwa hivi. Sasa kuna hizi video ambazo tuliweza kuwa tunazichukua pale kwenye mazishi na ambazo zimekuwa some of them ziko kwa mtandao zina trend hapo hivyo, ambazo zinazungumzia about how everything worked pale hivyo kwa burial ya Gerald. First of all, Gerald was a very gentleman. Alikuwa ni jamaa ambaye alikuwa ni mzuri kabisa, hakuwa na maneno mengi. By the way, Gerald mimi namjua, hakuwa na mambo mengi hata kidogo, na alikuwa ni mtu ambaye ni mtulivu, alikuwa anapenda kazi yake. Ni vile tu mambo inakujanga inafanya nini, inatokea, lakini Gerald alikuwa ni mtu mzuri tu kabisa. Sasa tuliona pale family ilianza kuclash, family ilianza kuclash na those wenye walikuwa wanajiita ni marafiki wa nani, wa Gerald, na pia family, Super Metro family, let me call it Super Metro family, eh? Yani wafanyikazi wa Super Metro na viongozi wa Super Metro, yeah, wakuu ama wakubwa wa Super Metro family walianza kuclash na wao, kwa sababu tukianza pale nyuma, I think kuna hii WhatsApp group inasemekana kwamba ilikuwa imeshatengenezwa na watu wa upande wa Super Metro, marafiki hao hivyo, sijui ni viongozi ama nini, committee, na ikasemekana ya kwamba wao ndio wataweza kusimamia vitu kama jeneza, chakula pale kwa hii burial ya jamaa wetu huyu hapa hivi Gerald. Lakini mambo imekuja ikachacha kabisa, kukakuwa na cheche za maneno. Oh, sasa familia ndio inasema ya kwamba wao waliwachanishwa, hakuna kitu chochote hawa watu wa Super Metro waliweza kuwapatia. And there is this guy ambaye anaitwa Muturi ambaye nimekuwa nikisikia akitajwa mara nyingi sana. Inasemekana ya kwamba yeye ndiye alikuwa labda kiongozi pale wa hii mambo na hizi WhatsApp group zenye zinatengenezwa na pia mambo na Super Metro, yani ile komiti ya Super Metro. Inasemekana ya kwamba Muturi alikuwa anapiga simu akisema ya kwamba watakuja kufanya hili, lakini wakati wa mazishi umefika, hakuna kitu ambacho kimefanywa, mpaka chakula pale kwa mazishi hakuna, hata maji peke yake ya kukunywa inasemekana kwamba haikukuwa hata kidogo. Na inasemekana kwamba hata wakati walikwenda kununua kitu kama jeneza, familia inasema ya kwamba hawakujua, hata mama Muturi mwenyewe hakufanya nini, hakujua ambacho chenye kilikuwa kinaendelea. Alafu kuna kitu pia ambacho nilikuwa nimesikia wakisema ya kwamba wanataka, I think there is this lady alikuwa anazungumza, you will hear the video pale hivyo, alikuwa anasema ya kwamba watu walikuwa wanasema, watu wa Super Metro, some of them walikuwa wanasema ya kwamba oh, picha ya mama Muturi ichukuliwe iwekwe kwa social media, oh, sijui ati kwa sababu anataka kuharibia jina, kuharibia watu wa Super Metro jina. Sasa we don't know which is which. We don't know which is which because alafu ikifika mahali Watu wamezusha bwana, wamezusha, sijui ni kwa sababu walikuwa wameanza, ni vile wamesikia wametaja Muturi sana, wametaja Super Metro sana, wakaanza kuzusha. Mimi nashindwa kwani ni wapi kuzuri, ni wapi kubaya? Family wanasema kama wangejua wangewachiwa mtu wao ama mtoto wao wajizikie wao wenyewe, kwa sababu ile kitu ambacho wameona sio kitu ambacho walikuwa wana expect from Super Metro family ama friends of Muturi. Hawakuwa wana expect kitu kama hiyo. Ningependa usikilize hii video vizuri, utajua yale ambayo yameweza kutokea pale kwenye yale mazishi ya Gerald Makanga katika sehemu ya Muthure.
Na kuna kitu inatusumbua kama family na naomba tumwache tuongee, msiseme tuko na drama. Gerald alikuwa, watu hao wote wamekuja hapa sababu ya Gerald na wote wamemzika Gerald. Sasa nataka kusema kuna group inasemekana ni ya Muturi. Na Muturi umetukosea kama family. Hatukutaka kuzika ndugu yetu vile mnamuona yuko hapo. Gerald vile amewekwa hapo si sawa. Gerald sisi tulikuwa tunataka kumzika tumsend off kiheshima. Lakini kuna maneno ya group ile yani marafiki wa Gerald na wote ndo wako hapa. Wamekuja kuchangia, yani walichangia. Na ndo wako na uchungu, kwa nini tunazika Gerald kunakaa hivi? Kulikuwa kukaa yani kama paradise, sababu Gerald ni siku yake ya mwisho hapa duniani. Na kuna group wanatutukana kama familia, wanasema sisi ni greedy. Na kuna mtu anaitwa Muturi alikuwa ameunda hiyo group. Amesema sisi kama familia ametupa pesa na hakuna pesa alitupatia. Jana mama Gerald alikuwa ameenda kwa ofisi ya Super Metro, maana kuanzia group hiyo iundwe tulikubali Gerald azikwe na marafiki zake. Tumekubali Gerald azikwe na kampuni ile ilikuwa akiwafanyia kazi. Na tuliwaheshimu sana. Muturi akipiga simu, hakuna siku hajaiambiwa, anapiga simu anaambiwa Muturi simu yake ikionekana anaambiwa yes Mr. Muturi. Lakini Muturi ndo ametuzungukia sisi, hii ikawa kama vituko. Ni vituko mnaona. Sasa kuna watu wako kwa group wanasema kwa nini Gerald azikwe hivi kama kimaskini na tumetoa pesa zetu. Na kitu kingine nataka kuongea kila kitu. Wale mmechangia pesa ndo wako hapa. Na pesa ile mama amepata ni ya Gerald kununua nini? Kununua jeneza imenunuliwa na family ya Obwaka. Ndo amenunua. Hakuna kitu Muturi amenunua. Muturi ametubalishia sisi jina. Tunatukanwa sana kwa group. Tunaambiwa sisi ni greedy. Msione tumeshindwa na kuongea hapa. Hatujashindwa na kuongea, ni sababu ile haya iko. Mama Gerald anatukanwa. Wamesema kwa group saa hii, Mama Gerald akisimama mpigeni picha tumpost kila pahali. Kwa nini mnataka kumfanyia hivyo? Mimi nawatuma watu wa Super Metro. Gerald alikuwa hajawahi mkosea mtu heshima. Gerald ni mtoto alikuwa na heshima sana. Sijui kwa nini kampuni, yani si kampuni, no, sio kampuni, lakini ni Muturi, Teddy na Kajuju. Na nataka niongee na anaitwa nani, Jenny. Jenny jana amekuja akaomba mama, kulikuwa kuna maneno na Jenny amekuja akaomba mama msamaha. Akaomba, akasema mimi sina wale watu. Na yule Jenny anapelekwa huku na huku. Watu wanamzungusha hivi, yani tukosane. Jenny ameomba msamaha na jana kuna Jenny kuna nguo ameleta. Na mimi ndio nilikuwa niko na yeye na Grace. Yaani maneno ni mengi na msione Gerald hatukufurahia. Sisi kama familia Gerald angekufa bila nyinyi kumjua tungemzika. Lakini vile tunamzika hivi hatuna raha kabisa. Gerald is yani pale tunampumzisha, sijui tunampumzisha aje. Jana mama ameenda Super Metro, alikuwa amesikia Muturi alisema wanafaa wanunue chakula, wanunue jeneza na wanunue kila kitu. Jana mama ameenda kujulia hali, yani kama kila kitu iko sawa. Jeneza alikuwa ametupigia picha, akasema hiyo jeneza na ni tushanunua. Hakuna mamake hakuitwa kwenda kununua jeneza.
Na kitu kingine, hakuna hata siku moja hizo Muturi pesa anasema alitutumia, hajawahi kututumia hata shilingi, hatujawahi kumuuliza. Muturi akipiga simu tunampa heshima kubwa sana, lakini nataka kama kuna watu wako kwa group hapa wanajua, wanachangia sana, ndio maana nimesimama hapa. Inatuuma kama familia, sisi hatujashindwa na kuzika Gerald. Tukolikuwa tayari sisi, lakini tumepatia marafiki zake na kampuni yake wamzike. Kwa nini mnatufanya hivyo? Tumekosea nini? Mama ke Gerald jana usiku alikuwa anataka kujiua kwa sababu ya maneno ile kwa group. Gerald, kama hamwezi kumwekea mama ke Gerald heshima, kwa nini msimwekee Gerald heshima yake? Huyo mtoto hajawahi kukosea heshima mtu. Kama kuna mtu Gerald ashaikosea mkono juu, ashawahi mkosea heshima. Gerald anapendwa na watu wote. Vile ilivyo hapa si sawa. Na hawa watu wako kwenye group, sisi ndio tuko na ukweli, si Muturi. Muturi hajawahi kutupatia kitu kabisa. Hatujawahi kumuitisha kitu. It is not fair kabisa. Mama ke Gerald analia kila siku hapa.